Mtazamaji, kutoka huko Bungoma sasa tuelekee hadi kaunti ya Pokot Magharibi. Huko tunaungana na mwanahabari wetu Oscar Kakai wa Masega ambaye anatuarifu ya kuwa mfumo mpya wa elimu wa CBE unakumbwa na changamoto nyingi na umekuwa ni vigumu kutekelezwa katika maeneo kame ya wafugaji nchini. Walimu wakifichua kuwa wamekuwa wakipambana kwa kila njia kufanikisha mfumo huo, wakisisitiza kuwa kuna haja ya mfumo huo kuboreshwa. Oscar Kakai na maelezo zaidi.
Tangu kuanzishwa kwa mfumo mpya wa elimu alimaarufu CBC mwaka 2017, mfumo huu unaendelea kukumbwa na changamoto si haba katika maeneo kame ya ufugaji.
Sasa tuna rely on solar. Wakati hakuna mwangaza, hatuna power, na hiyo ni kumaanisha inabidi watoto walale mapema. Directly hiyo ina affect masomo. Ombi letu ni kwamba kama ingewezekana, serikali aidha watufanyie installation of the solar projects ama wasambaze nguvu ifike hapa shuleni.
Ukiangalia CBE inataka human resource ya kutosha, na saa hii ukiona population inaenda juu na human resource iko chini, so nasema kwa mimi ijiendelee vile, lakini ningetaka human resource kama walimu waje, kwa sababu pia hiyo capitation ya serikali haijaingia hapa, so hiyo pia ndio inatupea changamoto hapa shuleni.
Shule nyingi katika eneo hili kame zinakosa stima, mtandao wa mawasiliano pamoja na shida za ukame.
Hii mfumo wa CBE inatusaidia sana kwa sababu ni kitu kidogo tu ndio imeondolewa kwa ile 844 ya kitambo. Wenye walikuwa wanasoma kitambo walikuwa wanasoma kama hii masomo ya sanaa. So sioni tofauti, ndio naona hapa mtoto ana specialize kuanzia primary, by the time anaingia secondary atajua profession yake ni ipi.
Ni hali ambayo inazidi kuleta changamoto tele katika eneo hili la ufugaji. Nikiripotia NTV mashinani kutoka kaunti Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.